Amri ya nne ya Sabato. Lakini kibao cha pili kilikuwa kina amri sita, ambazo amri hizi sita ilianzia amri ya 5 mpaka amri ya 10. Hizi zilikuwa ni amri ambazo zilikuwa kwenye kibao cha pili. Sasa naomba tuelewane hapa jambo moja, kwamba katika ile kibao cha kwanza kulikuwa kuna amri ambazo hizi zilihusu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa unaweza ukasema huenda mimi nadanganya hapa, twende pamoja. Amri ya kwanza ambayo hii inaanza katika ule mstari wa 3 ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anayezungumziwa hapa ni mwanadamu au ni Mungu?
Mungu.
Kwa hiyo kuna uhusiano wa mwanadamu. Mwanadamu anapaswa kumwabudu Mungu pekee. Mwanadamu anapaswa kumwabudu Mungu pekee. Ndio maana Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni moja, inamhusu Mungu wa mbinguni. Ya pili, twende pamoja, usijifanyie sanamu ya
Kuchonga. Hii inamhusu nani?
Mungu.
Tuendelee pamoja wapendwa, tunasikilizana hapo? Amri ya pili ambayo ilikuwa ikisema kwamba, amri ya pili ambayo ilikuwa inasema kwamba usifanyie sanamu ya kuchonga.
Umeme. Ah.
Hii ilikuwa inamhusu nani?
Hivi stabilizer imewashwa?
Mungu.
Hii ilikuwa inamhusu Mungu. Ya tatu vile vile anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwamba usilitaje jina la Mungu bure.
Ijawashwa.
Hiyo pia ilikuwa inamhusu nani?
Mungu.
Habari ya Sabato inamhusu nani?
Mungu.
Naam, hicho kilikuwa ni kibao cha kwanza. Katika habari ya kibao kumpenda jirani yako kama nafsi, anasema amri ya kwanza, waheshimu baba yako na mama yako. Hao ni wakina nani?
Embu.
Wanadamu.
Hao ni wanadamu.
Umesikia?
Habari ya kuua, unaweza kumuua Mungu?
Umesikia?
Hapana.
Tuchomeke.
Je, unaweza kazini na Mungu?
Hapana.
Je, unaweza
Tuchomeke nani?
ukamdanganya Mungu?
Hapana.
Yote hayo yanamhusu mwanadamu. Kwa hiyo amri ya 5 mpaka ile amri ya 10 inaelezea habari za uhusiano kati ya mimi na mwanadamu, mimi na mwanadamu wenzangu.
Ah ah. Ngoja. Subiri. Hii hapa ni ya wapi? Ni ya stabilizer. Hii hapa ni ya stabilizer. Haya.
Hamuoni kama hizo amri ni za upendo? Hatuoni kama hizo amri au hizo sheria ni za upendo kwa Mungu wa mbinguni?
Extension iko wapi? Hiyo.
Anatamani tuishi kwa upendo na uone, na ndio maana akasema pende jirani yako kama nafsi yako, lakini anasema pende Mungu wako kama
Ndio maana nilikuwa nataka hii niifungue hivi. Alafu hii hapa niunge huko.
Sasa ukiunga tena ikaja ikagonga tena.
unavyojipenda mwenyewe. Hii itakusaidia kujenga mahusiano bora na Mungu.
Haitocheza.
Kwa tunaendelea, naomba tusikilizane vizuri.
Haitocheza. Hata hivyo sidhani kama huko.
Sauti yangu kidogo imepata shida, lakini tege sikio na imani kusikilizana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yaani kama huko kwenye stabilizer kuna
Je, sasa baada ya sheria hizi kuziona, sheria za upendo ambazo zinatuongoza kutenda yaliyo mema.
huku stabilizer ipo on.
Sasa kuna watu wanasema Yesu alipokuja aligongomelea sheria msalabani.
Ipo on.
Sheria hizi ziliweza kutolewa au sheria hizi ziliisha? Je, habari hizi ni za kweli? Je, habari za kugongomelewa sheria msalabani ni habari za kweli? Sasa kabla hatujafika hapo, katika Biblia imeelezea sheria za aina kuu nne. Sheria ya kwanza ilikuwa ni sheria ya amri kumi au sheria ya Mungu. Hiyo sheria ilikuwa inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Tumesoma sheria hizo. Lakini sheria za pili zilikuwa ni sheria za kiutawala, ambazo sheria za kiutawala zinaelezwa katika kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 4 mpaka mstari wa 23. Sheria hizi zilikuwa zinamuongoza mwanadamu kuweza kutawala. Zilikuwa ni sheria za kiutawala ambazo pia Musa alikuwa akizitumia. Sheria za tatu zilikuwa ni sheria za kafara na sikukuu. Hizi zilikuwa ni sheria ambazo mwanadamu alipewa kwa ajili ya kutubu dhambi zake, lakini pia ni sheria ambazo alipewa azifanywe wakati wa sikukuu. Kwa zilikuwa ni sheria za sikukuu pamoja na kafara ambazo zinapatikana katika Mambo ya Walawi kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 16, unakutana na sheria za sikukuu pamoja na sheria za kafara. Sasa sheria ya nne ilikuwa ni sheria za vyakula na afya. Sheria hizi tunakutana nazo katika Mambo ya Walawi 11, tunakutana na habari za sheria za vyakula, lakini pia Kumbukumbu la Torati 14 inaelezea sheria za afya zetu na namna tunaweza kutunza afya zetu. Hizo zilikuwa ni sheria aina nne ambazo zimeelezewa katika Biblia. Sasa habari njema ni hii, katika sheria zote aina nne.